Mwaka nenda mwaka rudi, kila siku tunalia sababu ya hii dump site, na shida yake ni kidogo tu, maintenance peke yake. Wale watu wameajiriwa na county wameachilia hii dump site, na kama wameshindwa na kazi, mimi ningesema governor awaondoe, alete watu wengine wale wataweza kusimamia hii dump site. La kwanza, hii dump site imespread kutoka pahali inastahili, imeingia kwa manyumba ya watu. Pahali hapa tumesimama ni kama 200 meters away kutoka dump site, na unaona tuko katikati sasa ya dump, meaning imeiba already, imechukua maploti ya watu. Nimezunguka nini dump site yote, kona zote, imechukua ploti za watu more than 10 acres.
Unapata dumping site imekuwa a lot of stubborn, kwa sababu wakati mwingine wakati wanachoma takataka ama ile plastiki ama chemicals ambazo zinatoka pande mbalimbali, unasikia hiyo harufu ni mbaya zaidi, hiyo moshi ni mbaya zaidi, ambayo inadhuru mpaka afya ya mwanadamu. Na wakati ambapo mvua imenyesha, hatuwezi kutumia ile maji kwa sababu ile mvuke ya moshi ikichanganyikana pamoja na mvuke ya maji, hatuwezi kutumia yale maji kwa sababu kutega maji hatuwezi kutega.
Huku tunakuwaga na shida mingi na tunakaa na hofu nyingi sababu tunaweza shikwa na magonjwa, sababu kuna kuwaga na inzi mingi, sababu inzi inabebaga magonjwa. Sasa tunataka wanini wetu watusikize huruma ili tuondolewe hii dumping site ama itengenezwe mzuri vile hatutakuwa tunashikwa na ugonjwa ama hatutakaa kwa boma zetu tukiwa na hofu.